Kwa kweli wakati alikuwa theater tuliitwa kama ndugu. Nilipofika kule, baada ya kuona mkono ulivyokatika, mimi nilikimbia. Kwa jina naitwa Jeni Matemba. Mimi ni dada wa Rehema Matemba. Asubuhi ya saa 11:30 nilikuwa nimeamka nianze kuandaa watoto waelekee mashuleni. Wakati niko jikoni naandaa chai kwa ajili ya watoto, mume wangu akaja jikoni akanifuata akaniambia, vipi, simu iko wapi? Nikamwambia simu iko kwenye chaji sebuleni. Akaniambia dadako amekupigia muda mrefu, mdogo wako amekatwa mapanga na mume wake, wako hospitali, naomba uache hiyo chai kajiandae tuondoke. Nikamwambia sawa. Akaniambia mgongee Brai ambaye ni mtoto wangu wa kwanza, mwambie awaandae watoto. Kana nikamgongea mtoto wangu, akaenda kaandaa chai, na mimi nikawa nanyosha nyosha nguo za watoto. Kidogo nikapigiwa simu na mama yangu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mama, niko nyumbani.
Ambapo umbali wa anapoishi mdogo wako na wewe ni wapi?
Hapana umbali mrefu.
Okay, ni hapo hapo Pateni.
Hapana, yeye yuko, mimi niko Inoti na yeye yuko Kimara.
Sawa.
Basi mamangu aliponipigia akaniambia umesikia mdogo wako ameumizwa? Nikamwambia nimesikia. Akaniambia naomba uwahi hospitali. Nikamwambia hamna shida, ndo tunatoka. Dogo mume wangu akatoka akaniambia tuondoke. Tumeondoka, tumekuja mpaka hapa. Tulipofika hapa tukakuta yuko kwenye chumba cha daktari, wanamshona hapa kwenye kipanda uso. Nikamuuliza yule dada alikuwa naye imekuwaje? Akaniambia mimi mwenyewe sikusikia. Mimi nimesikia tu akisema jamani, njoo nisaidieni. Baadaye kufika akakuta mwenye mpare ameshampiga na ameshakimbia na panga. Basi sikuendelea kuongea tena, kuuliza tena, tukaendelea kuhangaika apate matibabu. Kwa kweli wakati alikuwa theater tuliitwa kama ndugu. Nilipofika kule, baada ya kuona mkono ulivyokatika, mimi nilikimbia na madaktari walinishauri niondoke. Kwa hiyo nilitoka nje. Mdogo wangu huwa yani yeye mume wake akiondoka ananiambia mume wangu ameondoka. Ila nilichokuwa namshauri sana, nilikuwa namwambia mshukuru Mungu, unafanya kazi, unapata pesa. Cha msingi lea watoto wako. Hicho tu ndio kitu ambacho nilikuwa namwambia kila siku. Kila siku nikamwambia naomba tu, kwa sababu kuna watu ambao hawafanyi kazi na wewe unapata riziki, lea watoto, achana naye. Na kweli hivyo mpaka amesikiliza, anafanya kazi zake, analea watoto wake, na akawa ananiambia amekuja hata juzi, ukafanyaje? Sijamuuliza chochote. Alikuwa na nini? Aliletea tu mahindi na sikumuuliza. Basi kaishia hapo. Jumatatu nikampigia simu, vipi, mbona hujaja? Akaniambia nilikuwa nafuafua, ila niko huku katikati soko kuu, nakuja hapo sasa hivi. Na ule ule muda akafika. Alipofika tukakaa kidogo, nikamwambia mimi natangulia nyumbani, na yeye akaniambia tangulia, mimi nakuja. Kwa kweli mimi nilikuwa naonaga TikTok na kwenye matukio mbalimbali, sikuwahi kuona tukio kama hili, sikuwahi kabisa, na sikudhania kama anaweza kufanya kitendo kama hichi, kwa sababu sijawahi kusikia kwamba ana kelele sana. Yaani kelele zake ni kwamba hatunzi watoto, hizo ndizo kuwa kelele zake, kuondoka, kukaa labda miezi kadhaa na kurudi. Lakini kuhusu kujeruhi watu mimi sikuwahi kusikia, hata kuja kuona amemjeruhi mdogo wangu hivi nilishangaa sana. Tuliwapa taarifa sana na majibu yao yakawa sio mazuri. Kwa hiyo tukaamua kuachana nao, tuhangaike na ndugu yetu apone kwanza.
Yaani majibu yao wanasemaje upande wa mwanaume?
Sana sana alikuwa akiwapigia simu ni shemeji yangu. Kwa hiyo akawa anaelezea jinsi wanavyojibu, wanasema sisi tumepata hizo taarifa, alivyoumia tu muda ule ule. Mume wake alikuja kwetu akatuambia ameshamuua. Kwa hiyo nyie pambaneni, nendeni kituoni. Ushauri wangu kwa mama wenzangu, mama ambaye unaweza kujitegemea, unajipambania. Unaona ndani ya ndoa, ndani ya familia kuna kelele, kuna ugomvi. Ni vizuri mkaekana sawa, na kama ukichukua maamuzi sahihi ya kueleza watu pembeni, Uchukue tu maamuzi yako uondoke ukaishi maisha yako, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika. Watu wanachukua maamuzi yao wenyewe mikononi.
Lakini bado nimesikia bado kuna matisho dhidi yake.
Ndio.
Inakuwaje?
Hatujajua ni kwa sababu gani anatuma matisho. Je, ametuma message jana saa 9.
Kwamba
Message anayo aliyetumiwa message. Alituonyesha tu akasema kwamba amesema narudi tena kuja kuwajeruhi tena. Sasa sijajua amemaanisha nini. Watoto mimi nimewachukua, nimewaondoa pale walikokuwa wanaishi, wako kwangu na binti yake, kakaangu na yeye anaishi kwa kaka yake, kwa ndugu yake. Kale tunaomba watusaidie tuweze kumpata aliyefanya tukio, kwa sababu mpaka sasa hivi matibabu ya Rehema kwa kweli ni makubwa mno.